Kwani wenye wamekufa mamia wamekufa kwa nini? Why have they died? Mtu anapewa, anaoshwa mafikira yake ya kawaida, anaondolewa, inaoshwa, anakuwa brainwashed, alafu pastor anaanza kumfeed yake, na ninataka pesa. Sina. Mtu anauzaga saba, anaona Mungu. Ukikosa kabisa, funga ukufe. Funga hadi umuone Mungu, pengine upate pesa ya kuleta kanisa. Utaleta ukiwa kaburini. Lazima tujihadhari. Hey Jehova. Hey.
Ya master
Hey.
kia kaka kayanda dia nana nana ya na manana hiya na kataramazeni ya kuku kia ne balidai taridai mastari bane taridia.
Hey. Mm. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa na huku nje kuna watu wanasuguka suguka suguka suguka. Kazi yao sio kuhubiri habari njema, hapana. Kazi yao sio kueneza injili, ni kuhakikisha wameongeresha ama wameongea ile maneno ambao wanaona inafaa wao wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujihadhari wewe ambao ni wa hili kanisa, na ukiwa na huko nje kuna watu wanasuguka suguka usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vyema kwa Mungu, tulia kwa Jehova, soma neno, fanya neno, na Mungu naye ataonekana kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Eh, Jehova.
Ya master dai ki master Jehova ribakantara mazaina ridia kiu.
Eh. Eh.
Ya master bane taridai Jehova kiu.
Mm.
Hiya nantara mazuna ridia kiu.
Eh.
Jehova master ribai taridai kiu.
Mm. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiingiwa na roho ya Setani. Saulo alikuwa na roho mzuri, alipokosa kutii Mungu, roho wa Mungu akamuondokea. Nini ilimkuta? Si ni roho mbaya ya mwenda wazimu. Alipokuwa mwenda wazimu, kazi ya mwenda wazimu si ni kuzurura. Ukiwa na huko nje, angalia wale watu wamehisi kusema Yesu ni mwema, nimemuona, hiyo kanisa ni njema, sitaitoka. Huyo mtu akiingiwa na roho ya Setani hakumbukagi hivyo tena. Bwana asifiwe. Tena niba jihadhari na huko nje sana. Utajihadhari na huko nje. Na hiyo maroho itome in the name of nje na Kenya mzima, everywhere. Roho hiyo itome katika jina la Yesu. Sema Jehova.
Ya master kantara mazaina ridai.
Eh.
Hiya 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 master bane taridai kiu.
Eh. Eh. Eh.
Hiya kantara mazaina ridai taridai.
Mm.
Jehova kiu master ribai kiu ridai taridia. Hiya rai taribazina ridai.
Eh. Eh.
Ukari kuntiridia kiu ribai.
Eh.
Jehova ribasai kariba kiu king king kangayanda.
Niguo.
Jehova ribazika kantara mazaina.
Eh.
Jehova kiu. Jehova master.
Mm.
Jehova ridai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuna maroho ama kuna ufalme umekuwa kwa muda umepita pita hivi wa mwezi kama moja. Kuna roho imekuwa haina shughuli nyingine ila tu kuongea na huko nje mambo mengi kuhusu hii kanisa, na inaiongea mambo ambayo haiko. Bwana asifiwe. Mambo ambayo haiko na huko nje, na ni watu ambao walikuwa na Mungu alafu wakaacha Mungu. Mungu anasema ya kwamba ati yeye anakuja kuwanyamasisa. Bwana asifiwe. Anakuja kuwanyamasisa sababu yeye atabaki kuwa Mungu, na jina lake amesema amelizingira. Pigia Mungu makofi mema sababu ni Mungu mzuri. Jina lake amelizingira, na wote ambao wanapigaga kazi ya Mungu, Mungu finally huwaga anajilipishia. Bwana asifiwe. Tu anapoongea, anapomaliza, naye Mungu ana take over. Bwana asifiwe. Sisi hatunaga shida na mtu ama kitu wala jambo, tunakuaga shida na maadui ya kazi ya Jehova. Jehova sema.
Ya master kantara mazaina ridai taridai.
Eh.
Ya dikari kandala danzara dayande.
Eh.
Rubaramba ya dela bakuntri bayande.
Eh.
Zuna lidia kiu ribai zikari kantara mazaina. Hiya master ribai kiu reteri kuliki kiandara da.
Eh. Eh.
Zuna ribane taridai kiu.
Mm.
Hiya master ribane taridai kiu.
Eh.
Jehova
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa mjue inaonekanaga hadi kwa mitandao na tunafurahia wenye ututazama. Si Mungu awabariki wote mahali wako. Kuna watu wanatazamaga mpaka wengine bali. Mungu anasema ya kwamba ati kuna roho inasema hivi, ati hatukuwa tunafikiria hiyo kanisa itafika hapo imefika. Tena ni na bado ni bali tunaenda. Msalimie mwambie bado ni bali tunaenda. Haleluya. Hii kanisa tunaenda mpaka ukute kuna mahali unaenda kwa TV yako ya nyumba una switch TV ya hii kanisa. Yaani unaingia kwa TV unaona hii kanisa yetu ni ile. Kwa TV, wacha na ya simu tunakuwa nayo saa hii YouTube, Facebook na whatever. Kuna wakati utakuja unaingia kwa nyumba masaa yako una ama mchana Unafungulia TV ya kanisa yenu, time will come, that channel will come. Hallelujah. There is God in here. Siwapio nipa tunaenda mbali. Na hiyo roho, ilikuwa inaketi chini, ilikuwa inaketi chini, watu wanaketi chini. Wanapoketi chini haongei mengine, wanaongea mambo ya kanisa. Bwana asifiwe. Na haongei mambo inawafaidi, ni kupiga tu kanisa na kuongea mambo. Na wengine wanakaa na watu ambao ni adui za Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Naye Mungu anasema ya kwamba amepigania shina lake na amechuka chochote hakifai. Wenye wamebaki kuna kazi ya Mungu iko mbele mingi, nazo baraka ni tele. Tele waliba baraka ni tele na za ajabu. Haleluya, msalimie mwambie baraka ni tele na ni za ajabu sana. Ni haswa ule mji wa Kizito, kule Kizito ule mji wa Kizito, Mungu anasema ya kwamba anaenda kujisifu. Kuna wakati unafika Mungu anaenda kujisifu kule zaidi, na Mungu anasema kuna wengi wataokoka na watajiunga na hili shina, na Mungu akolinde lipanuke tena zaidi. Bwana asifiwe. Jehova.
Yeah. Here right there kantara mazaina Jehovah Q. Retardation master. Here. Here. Q right here, master one taridai.
Niguo.
Here. Here Q master one taridai Q. Karabasa karabasa kariba kuturubuzi kia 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 ki. Jehovah ribai ritari kantara mazaina Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Niguo roho ũcio ũroiga ithuĩ okay, hiyo roho inasema ni roho ya mchawi waga na devil worshipper inasema ithuĩ mũgatwĩka ũguo, mmetufanya hivyo nyinyi. Nilikwambia kuna nyoka imekufa. Mmetufanya hivyo nyinyi. Unajua tumetumwa mara ngapi kwa hiyo kanisa? Kai. Hii mmetufanya hivyo, mmetugundua nyinyi. Tell your neighbor there is God in heaven. Hallelujah. Si nimekwambia ni roho imekuwa ikitembea tembea, inazuru inazuru, roho mbaya ya kisetani. Bwana asifiwe. But finally there is God in heaven. Hiyo roho inasema imeshindwa tayari na haina nguvu tena, na inasema watu wa Mungu, kazi ya Mungu iendelee. Piga Mungu makofi sababu ni Mungu mwema. Na ushangilie. Haleluya. Nini? Imekuwa ikitembea hiyo roho, imekuwa ikija kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Inazurura, inaangalia na inafanya mambo fulani wa fulani. Mungu anasema Bwana asifiwe, lakini inashindwa. Watu bado sikuwaweza, hatukuwaweza. Tena nipa hatutawezeka sababu ya Mungu. Haleluya. Hatutawezeka. Wengine wanatumwa na vitu walete kanisani. Walikuwa wanatumwa na vitu walete kanisani, vitu. Ndio tuangamie hapa na tushinde mashine inatoka. Watome katika jina la na wachomeke kutoka leo. Na waangamie. Wachai, mwanamke mchai hafai kuhabarishwa wakae uhai. Haleluya. Wanatiwa kutunyemelea, wanakuja na stailo fulani. Alafu wengine wanasema hawaonwi, hawaonwi, hawaonwi. Hii tusarakasi fulani, mtu anaenda kaa chini na watu wa China waganga, bado wako kanisani, anataka ati kuhudumu. Mungu anasema enough is. Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Guoko kwa Jehova wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, wona makũmbĩ ikarũgama. Bwana asifiwe. Mungu anasema watu wengi hakuna mtu ametolewa na hii shina na mtu. Watu wenye kijugi kimeshughulikia hakuna mtu ameambiwa ati atoke aende. Mungu kazi yake ndio imefanywa na yeye na mkono wake. Ngai arutĩte wĩra kĩhinyio na guoko gwake wakirĩte tero ũcio ũngĩ wĩkiragĩre mũtũrĩre-inĩ. Msalimie mwambie nyamazaga maishani, wikiragire. Mungu ameshughulikia kanisa yake yeye mwenyewe. Na wenye walikuwa na manyoka madevil worshiper, already Mungu anasema mkono wake umewafinya nje. Reke manegenere na kũu tero ũcio ũngĩ ta wĩmenyerera na maranegena hĩndĩ ĩno. Ngoja wapigie kelele huko nje, na hiyo kelele isikukute mahali. Ukiona hao watu, sababu wengine wenu mnawajua, tafadhali we hepa geragera thĩ gĩkĩ-inĩ ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe. Although wengine mkionana ndio wanatorokaga. Waliokula tunda Adamu na wakati Adamu na Eve walikula tunda, si ndio walibidi wajifiche Mungu. Ukiona mtu anakujificha anatoroka, mwambie ni sababu uko uchi. Mtu akiwa uchi lazima si lazima atoroke. Hey Jehova.
Yeah.
Hey.
Master Q right there kantara mazaina ride taridai.
Hey.
Master one taridai Q Jehovah ribai taridation.
Hey.
Here master one taridai Q.
Hey.
Master one taridation.
Niguo.
Q.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuna hiyo maro inasema, kuna hiyo maro inasema Inaongea inasema ya kwamba hata kama imeitembea, sababu wenye wako na hiyo maroho hawako na hiyo maroho kwa muda mchache, ni maroho iko ndani yao kwa muda mrefu sana. Wanatembea kwa makanisa na kujaribu kumaliza makanisa za wenyewe. Lakini hiyo roho inasema hata kama imeizungua kwa makanisa imeshindwa mpaka hapo tumefika. Kwani ni moto gani unakuwa kwa hii kanisa? Bwana asifiwe. Yaani na hii moto, kwani ni moto aina gani? Tena walipa kuna Mungu mkubwa. Na tayari wamefinywa nje na hakuna wakati utawaona tena. In the name of Jesus. Hey Jehovah. Hey. Niguo. Hey. Niguo. Hey. Niguo. Hey. Na Ngai ndethi araiwa aterĩhĩirie. Tena ũcio ũngĩ saidi ya kuenda Mungu atajilipishia, mwambie hivyo. Ni kwa hivyo Mungu atawafuata, ndivyo anasema, na atajilipishia. There is Mungu, hata Mungu akibisha. Nilikwambia Israeli walikibishwa na Firauni na kainchi kengine pale kwa Waamaleki kakaingilia vita isiyo yao. Na nikakwambia hapa juzi, waachana na vita isiyo ya. Waachana na vita isiyo yako. Usikubali kuingia kwa vita isiyo yako. Otherwise Firauni alisha na majeshi yake na askari zake, finally wakafuatwa wale wengine wa Amaleki. Nakwambia waliangamia. Na Saulu alikatumwa akakosa kuangamiza wengine. Maandiko inasema mafuta yake ikakataliwa. Mimi ile kazi nafanya kwa hii kanisa, mkubali tu niifanye. Tayari wanipa kubali tu ifanywe. Msalimie mwambie kubali tu ifanywe. Hata kama kwingine unasikia unaumia ndani yao, ngoja ifanywe. Hakuambiwa akabakishe, aliambiwa akaue kila. Kuua sio mchezo. Mimi ndiye niko na uwezo wa kujua roho fulani hata kama tena naye wapi itatusumbua. Bwana asifiwe. Nini? Mambo mengine Mungu anafanya, wacha huruma zako. Wacha huruma zako. Mimi siwezi achilia mtu akaishe. Hapana, hata ni Mungu anasema kwa amesema achilia fulani na anapanga mpango na siku inafika. Kama sio Mungu hawezi fikisha hiyo siku. Mungu wangu na Mungu hapa. Chenye akivai akivaa. Haleluya. Kile kenye Mungu hajapanda hajapanda. Bwana asifiwe. Na kama hajapanda, wakati wa kung'oka ikifika inafaa kung'oka na kuchomeka na kusahauli. Sababu waganga wengine, waganga ni wabaya sana. Baba Susan, waganga ni wabaya. Waganga watu wakikuangalia venye ulikuja hapa ukiwa, wanafaa kujua waganga ni wabaya. Mganga hata akikufa hakuna shida. Mganga mchawi na devil worshiper. Hata maandiko inasema wasikubalishwe waishi wa tayari ni waangamie kabisa in the name of Jesus. In the name of waganga wa mama yako, waganga wa biashara yako, waganga wa maisha yako, waganga wa China, madevil worshiper, waangamie na wasahaulike katika jina la Hey Jehova. Hey. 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 Huko hata tumejaribu kurogwa. Tena sio kigoma timu mwega. Iga hata tumeijaribu kurogwa. Murogi, warogi wanakuwa wengi. Ni Mungu anasema hii kanisa kumeitembea warogi. Sio warogi wala wa kiroho, hata physical. Ni Mungu akasema hapa chakula kwanza isiletwe. Tena ni washindwe katika jina la Yesu. Musa nimewambia washindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine wanatumwa na adui zetu kwa hii kanisa. Wakiwa wamebeba vitu. Wengine wanataka kuingia jiko jikoni na hawana ruhusa. Wengine ni wachai, ni warogi. Tena ni wachomeke mahali wako. Haleluya, tena ni wachomeke mahali wako in the name of. Mtu anatumwa na kitu mbaya. Ama anapewa kitu na anaqualify kuleta kwa hii kanisa. Sababu hatukukufa ni wao watakufa. Haleluya! Sababu hatukukufa ni wao watakufa. Unaleta poison kanisani aje? Na una qualify kutumwa ulete. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni wao wanakufa sasa. Simusalimie yeye mwambie ni wao wanakufa. Haleluya. Bwana Yesu, mtu anakuja na kitu na bagi ama kitu na nini? Na ni mnapia naongea hiyo mambo. Nini? Na mwenye kutumwa alikuwa ametumwa mara ya pili. Na alikuwa anashindwa kwa nini mambo haifanyiki. Turia Ngai munene. Ngai utahotagwo tene na tene. Tu wina wa rwĩmbo rũu. Tainithia chorus ĩyo hanini. Ah, ta rĩu Munene Ngai wa matu wenyewe mwagabutiwe ndeto inyuĩ. Kuna watu wanatafutaga kifo. Kuna watu wakiona mchungaji kama mimi hawanitakii mema. Bwana asifiwe.
Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai
Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo tene na tene.
mũhunjia we wa Ngai, Ngai
Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo tene na tene.
tondũ we nĩ mũtugi, Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo tene na tene.
Sisi ni wa Mungu mkubwa asiyeshindwa milele. Imagine wewe mundu wa Ngai, tukiwa tuko na roho safi, wema wa Mungu, naye mwingine anatumwa na vitu tachibo hivi na nasikia tu watu wanafaa kuangamia. Yeah? Sikuna Mungu mbinguni. Na sisi nimekwambia sababu hatukuona shida, tuko imara na Mungu ako nasi. Hiyo kifo haitarudi bure, itaenda kwa wengine. Itaenda kama mwingine anatakia wengine kifo na wewe ukufi sababu ya Mungu, si wakufe wao. In the name of Jesus, waganga na wachai hawafai kukwapalizwa, waishi wa. Na usiniambie ati tuonee watu huruma. Unamuonea huruma, masisi yako hangekuja. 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 Na atoe na atoe msumari wa elfu nyingi sana. Na provide mshere na ngima. Washindwe katika jina la Yesu. Na ukiwa rafiki watu kama hao tutakosana. Mwingine hapa ameisha sababu ya kuwa marafiki wa wachai na waganga. Na kukaa na wao chini. Na kunegotiate alafu wako karibu na sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kitabu inaongea hivyo, yeni tutisome, si tusome. Inaongea hivyo. Kitabu ya Isaia 33 inaongea hivyo. Mimi siongei mambo yangu. Kitabu Isaia 33. Inasema ole wako uharibuye, ila hukuharibiwa, utendaye hila wala kutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe. Kwa hivyo mwenye kuharibu akifanya kazi zake venye anafikiria anafaa kuzifanya, afikishe mwisho. Haleluya. Naye maandiko inasema ataharibiwa yeye. Kwa hivyo tena ya kuna maadui wetu wanaharibiwa kutoka leo. Haleluya. Tumugeithie mwire thũ ciaku iranangwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Utakapokwisha kutenda kwa hila, utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe. Wao watakutenda hila wewe. Kwa hivyo wenye walikuwa wanajaribu kuturoga, kuturushia maroho ya kuya hiyo na kutumwa, wachai hao na waganga na wale worshiper. Haleluya. Mungu anasema sisi wenyewe ndio tunafaa kuwafikisha mwisho. Haleluya. Waliotendeana hila wanafaa sasa tuwatendee tu, Mungu wetu atulipishie. Na ndio sababu tunatuma moto, tuma moto kabisa kwa wao, wachomeke, waharibike, adui za boma zako, adui za biashara yako, adui za maisha yako, wachomeke, waharibike, waishe, wakufe in the name of
Jesus.
Tell your neighbor kutoka leo ngojea maripoti. Ha, msalimie mwambie kutoka leo ngojea maripoti. Haleluya. Ngojea maripoti. There is God in heaven. Ambao wanaharibu na anadhani hawaonekani. Haleluya. Utakia wengine mabaya. Utaendana okay, ila hukutendewa hila. Okay, utenda hila wala hukutendewa hila okay. Ole wako wewe uharibue ila hukuharibiwa. Utendae hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila watakutenda hila wewe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu asemi tumugoje, Mungu anasema tutumie the power and authority. Hivyo wenye walikuwa wamejaribu kuroga boma yako, walikuwa na ikibisa, walikuwa wanataka hiyo boma yako kuwe na shida, kuwe na kilio, kuwe na mambo hapa na pale sio mazuri. Hiyo mambo irudi kwao katika jina la Yesu. Na usistuke kutoka leo. Na ukuwe na amani. Eh, Jehova. Eh.
Matari kantara mazaina ride taridai.
Eh.
Kia kiu matari bai.
Eh.
Ki nana.
Eh.
Nari zina rizia kantara mazaina.
Eh.
Yawari wane taridai Jehova kiu.
Eh.
Kia matari wane taridai.
Eh.
Yari wa kantara mazaina ridia Jehova kiu.
Eh.
Taribai taridesha.
Eh, Bwana asifiwe. Mungu hajaribiagwi.
Ngai ndagera makoretwo makigeria Ngai muno me kanitha ĩno, na mtu anaona kama haonekani, mtu anaona kama hakuna mahali anaweza pelekwa. Mungu anasema hii kanisa hakuna wakati mtu atakuja ajaribu mambo yake aweze kuyafanya. Bwana asifiwe. Hakuna wakati mtu atakuja na mipango yake ya kando, uchawi, uganga ama udevil worship na mambo kama hayo afaulu. Mungu atakuwa anawaanika. Bwana asifiwe. Wote watakuja wakiwa na hali ya kujaribu Mungu. Bwana asifiwe. There is God in here. Hey Jehovah.
Here.
Hey.
Master kiure kantara mazaina.
Hey.
Ribane taridai Jehova liyo.
Hey.
Here likantara mazaina ride taridai.
Hey.
Ribane taridai Jehova kiu.
Hey.
Master ribane taridesh.
Hey, Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo tena ni kutoka leo. Mungu anasema kuna kuokoa, ataokoa watu wengi na kuna watu wengi watateremuka hapa ama watakuja kwa hii kanisa na watatumikia Mungu na njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Mungu makofi sababu ni mwema. Ni Mungu anasema ameachilia wazee, ameachilia wamama kutoka kwa nyanyiki na wanayudhi tena zaidi na watoto waje watumikie Mungu. Anapochuga, anapoondoa kenye hakifai, ni lazima mti uzae. Ni lazima mzabibu uzae. There is God in here. Jehova.
Here master ride taridai.
Eh.
Here.
Eh.
Here.
Eh.
Here master.
Niguo.
Here ribaneta.
Eh.
Here master.
Niguo.
Here Jehova kiu.
Niguo. Okay, Jehova. Okay, maza. Tupigieni Mungu makofi mema na mazuri. Bwana asifiwe. Wewe ambao nyota yako ilikuwa imeibiwa ama ilikuwa imewekwa giza mahali, imerudi tayari na giza imeondoka. In the name of Jesus. Kwa hivyo nyota ya kanisa itazidi kung'aa na itazidi kuendelea. Simbarikiwe nyote. Asante sana.